And they enjoyed themselves.
Now, to many Christians, a Bible study session would ordinarily involve reading the Bible, or in some cases, having one reading the Bible and the other translating it into a more familiar language. But Bible study sessions are now taking a different form, from reading the Bible to listening to it using a gadget known as the Talking Bible. Rita Tinina tells us about the Talking Bible, which is available in 24 languages.
Ametenda mema huyu Yesu.
At the home of Mama Rose in Lurambi, Kakamega County, locals gather. But this is not your ordinary get-together of family and friends. Children, parents and grandparents are gathered for what has lately been uniting locals here, Bible study. And you will not find someone reading the Bible and another translating into a language the locals understand. Here, they listen to the Bible through this.
Mundu wosi ukhatsiriranga khulonda mechitso ka Kristo tawe,
The Proclaimer, a version of the audio Bible.
shialikho na Nyasaye tawe. Oyo wosi.
Mostly huwa tunasikiza Friday, Wednesday na hata Sunday after church.
An innovation of the Bible Society of Kenya, it comes in handy for those who cannot read and enables people to listen to the Bible in their mother tongue. From Kikuyu, Maasai, Borana, Kamba, Luo, Lukakamega, Sabaot, Digo, Ekegusii to Duruma.
We have those audio Bibles in about 24 languages. This far we've translated 24 Bibles in this nation of 56.
In Kakamega, locals have formed dozens of Bible study groups.
Tukipiga hesabu vinaweza kufika karibu vikundi 120 hapo. Kuna wale pia wanasikiliza kwa lugha ya Lukakamega, Luisukha, Luitakho.
So we encourage people to form groups of 15 to 20 people and to agree when they will be meeting on a weekly basis. And when they come together, there's a group leader who facilitates the listening. And so the group leader will ensure that the gadget is powered and it's ready to use.
While groups of people gather to listen to the Bible through the Proclaimer gadget, the Free Pentecost Fellowship Church of Kenya has its own way of enabling faithful get some extra time listening to the Bible.
Kila tunapokutana Jumapili, tunapea mshirika tofauti, anaenda nayo nyumbani, anatumia kwa wiki moja.
The Proclaimer, preachers say, is working its own magic.
Kuna wale ambao hawaamini wachungaji, wanasema Biblia ya ukweli. Kwa hivyo anaposikia yale ambayo anahubiri, tena asikilize Proclaimer, anaamini ya kwamba anasema ukweli.
And it appears it is drawing people to the churches.
Na kuna wale ambao husikia ikiongea wanavutiwa tu, na wakati wanakuja wanatoka wamebarikiwa.
Nilikuwa na idadi ya chini ya washiriki walikuwa 40. Saa hii imenisaidia, tumefika washiriki 80 katika kanisa la Mlimani.
In Kakamega, the Proclaimer is even being used in overnight morning activities, popularly known as Disco Matanga.
Badala ya kuweka hii disco matanga, tunaweka hiyo redio kwa mitambo, inaanza kuongelea na kuongea mambo ya Biblia hata usiku, kwa sababu usiku ikiongea mambo ya Biblia hakuna administration ambayo itakuja sema hiyo hiyo zimeni zimeni.
While the Proclaimer is designed for groups of people, there is the more individualized gadget, the Talking Bible.
Nayo ni ndogo, lakini imebeba mambo mengi, kwa sababu unaiweka tu kwa mfuko. Hata vile niko hapa hivi, niko nayo na ni kidogo tu namna hivi.
At the Thika School for the Blind,
We write to you about the word of life.
This would be an ordinary Bible study session.
They had no child because that Elizabeth was barren.
But teachers now have the option of using the Talking Bible, a small gadget compared to the Braille Bible.
Braille ni bulky, ama tuseme kwamba ni gumu sana kubeba vitabu vya Braille, manake vina volumes nyingi sana, na hiki kifaa chenyewe kimebeba vitabu 66.
The Talking Bible is easy to operate, with buttons to move through the books of the Bible and the chapters.
Hiki ni kidude ambacho cha mviringo kinatusaidia kufungulia. Unapofungulia utasikia ikiongea.
Hivi vidude viwili ndivyo vinakurudisha mbele ama nyuma ukitaka kutafuta vitabu. Ukitaka kutafuta sasa sura ama chapters, unakuja hiki kidude cha tatu, utafinya mpaka ufike ile chapter unataka. Kwa mfano kama unataka kufika chapter 20, saizi tuko 6, 7,
Chapter 6, chapter 7, chapter 10.
Tuko 10.
Imenisaidia manake sasa kule kutegemea mtu pengine akusomee, imekuwa sasa najisomea mwenyewe.
Kuna uchache wa hizi Talking Bibles na tungewish zipatikane kwa wingi.
With the Talking Bible, one can listen to the Bible anywhere, anytime.
Akiwa kwa kazi yake, au mfanyabiashara au mkulima, anaweza iweka pale, analima ama anafanya biashara yake na anasikiza hiyo redio.
Pia wale ambao ni bedridden, pengine kwa sababu ya arthritis ama diabetes, pia akiwa ako tu pale nyumbani anaweza kusikia neno la Mungu.
The Bible Society of Kenya has been distributing Talking Bibles for the past 7 years. At least 900 Bibles are distributed each year. Romans chapter 10 verse 17 says, "Faith cometh by hearing, and by hearing the word of God." With the audio Bibles having an impact where they have been distributed, faith comes by hearing, quite literally.
Vindu yivi vyosi vive vyeru mukatoto.
Rita Tinina, KTN.